Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari tulionayo katika siku ya leo inasema mabadiliko huanza ndani yako. Mabadiliko huanza ndani yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, mabadiliko huanza ndani yako. Kama hakuna mabadiliko ndani yako, usitarajie kuona mabadiliko nje yako. Chochote ambacho hukipendi katika maisha yako au kinakuumiza, basi unaweza kuiondoa hiyo hali kwa kukubali kubadilika ndani yako. Kila kitu kinachoonekana nje ni kivuli cha kile kilichomo ndani yako au mawazo yako. Mara nyingi tunahangaika tukitaka dunia ibadilike, tukitaka watu wabadilike au mazingira yatupendelee, lakini tunasahau kwamba mabadiliko ya kweli huanza ndani yako. Sahau kuona mafanikio makubwa katika safari ya maisha yako kama unatarajia watu au mazingira yabadilike. Fikiria mfano wa kioo. Unapokaa mbele ya kioo na kutabasamu, taswira yako itatabasamu. Lakini ukingojea kioo kicheke kwanza, utangoja sana na utapoteza muda. Hali ya nje haiwezi kubadilika kabla ya ile ya ndani kubadilika. Ndivyo maisha yalivyo. Ukibaki na chuki, hasira, wivu, kukata tamaa moyoni, utaona dunia ni giza na watu hawakuelewi. Lakini unapojawa na furaha ndani, amani na mtazamo chanya, uwe na uhakika watu wataanza kukuona kwa namna tofauti, na hata mazingira huanza kukufurahia na kukufungulia fursa za kufanikiwa kwako. Nihitimishe kwa namna hii na kushauri. Leo amua kubadilika ndani. Anza na fikra zako. Badilisha mtazamo wako juu ya wewe ni nani. Badilisha mtazamo wako juu ya changamoto zako na juu ya mahusiano yako na Mungu. Badili huzuni kuwa furaha. Badili kukata tamaa kuwa na matumaini. Badili hasira kuwa amani. Kadri unavyobadilika ndani, ndivyo dunia nje yako itakavyobadilika pia. Watu watakuona kwa namna mpya. Nafasi mpya zitafunguka na baraka mpya zitakufuata. Mabadiliko unayotafuta hayako mbali, yako ndani yako. Kumbuka, kioo hakiwezi kutabasamu kwanza, ni lazima wewe uanze. Hivyo chukua hatua kwanza. Amua kuishi kwa mtazamo chanya, moyo uliojaa upendo na shukrani. Na ukifanya hayo, utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako yote. Mungu akubariki sana na Mungu akupe kubadilika ndani siku zote za maisha yako.